Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Said Captain, mambo shwari?
Poa, mambo? Alhamdulillah.
Hali ya hewa unaionaje? Lakini
Kama Ulaya hali ya hewa imepoa.
imepoa, joto kwa mbali au jingi?
Joto fulani hivi limepoa, ubaridi baridi kama unavyoona hali ya hewa leo kidogo, alhamdulillah iko vizuri. Tunashukuru.
Mohamed Hussein, kitu gani ambacho kilisababisha ukaingia Simba kwa haraka zaidi na ukapata nafasi pale pale?
Kikubwa ni malengo. Nafikiri nilikuwa na malengo yangu binafsi kuhakikisha kwamba nakuja Simba ku perform na kuhakikisha kwamba natengeneza maisha kupitia Simba.
Sawa, wakati unaenda Simba alikuwepo Issa Rashid na alikuwa ni beki mzuri sana. Hakupata wasiwasi wowote kwamba unaenda kukaa benchi?
Binafsi niseme tu nilikuwa na wasiwasi, nisiwe mwongo. Nilikuwa na wasiwasi na mpaka nasajiliwa Simba kikweli, kulikuwa na vitu vingi hapa katikati. Kwa sababu hiyo nilikuwa naamini kabisa kuna mtu ambaye anaitwa Issa Rashid anacheza vizuri sana na ni mtu ambaye namfuatilia anacheza vizuri sana.
Uwezo wake ni mzuri.
Na kipindi ambacho Issa Rashid anacheza yeye alikuwa anacheza under 20 timu ya taifa, yupo Simba, lakini mimi pia nakumbuka nipo Kagera, lakini nipo timu ya taifa ya under 17. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfuatilia na kabisa ana kipaji kikubwa, na nilikuwa naona kabisa nikija Simba sitakuja kupata nafasi, kwa nitapoteza time. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nilikuwa nataka niende nikasajili tena Kagera mwaka mmoja. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini nashukuru kwamba nilipata nafasi na mpaka sasa nipo hapa.
Mahusiano yako yapoje mara baada ya Issa Rashid kuondoka pale Simba?
Na nani?
Mahusiano yako na Issa Rashid yapoje?
Tuna mahusiano mazuri japokuwa hatujawasiliana kwa muda kidogo, lakini ni mtu ambaye hatuna mawasiliano mabaya.
Hamna mahusiano mabaya, lakini mkikutana mnazungumza, maisha yanaendelea.
Yeah, vizuri sana.
Nini siri ya mafanikio yako? Wamekuja wachezaji wengi sana katika nafasi yako, lakini umeendeleza ubora wako ule ule mpaka sasa hivi umeweza kumaintain ubora wako, performance yako haijashuka na unaendelea kuwa bora zaidi.
Kikubwa naendelea kupambana, naendelea kuishi kwenye misingi ya mpira. Mimi mpira ndo kazi yangu, kwa hiyo naangalia kitu gani ambacho nikikifanya kitanifanya ni drop, au ni kitu gani nikikifanya naona sasa kitanifanya kazi yangu iwe ngumu. Kwa hiyo naepukana navyo basi, na namshukuru Mungu ananiepusha na majeraha basi, na naendelea kuperform kila siku.
Kitambaa cha ukapteni hapa kuna namna kina uzito wakati mwingine?
Kina uzito wakati mwingine, kwa sababu ukiangalia kuna wakati na kwa hujapata matokeo mazuri, afu ukiangalia wana Simba 60,000 wamejaa uwanjani na nje ambao hawajaja uwanjani kwa siku hiyo bado karibia milioni 30 plus. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba una jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri.
Unajisikiaje kuwa captain huku ukiwaongoza wachezaji kama Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin?
Ya, ni jambo kubwa kiukweli, na nashukuru kwa kupata nafasi hii. Nafikiri mwanzoni nilikuwa katika kapteni tu msaidizi, lakini sasa hivi ni kapteni mkuu, kwa ni jambo zuri na kikubwa naendelea tu kupita katika misingi ile ya kapteni Rafael Boko alioniachia, ya naendelea kuongozana kuhakikisha kwamba timu yetu inapata mafanikio.
Sawa, kuondoka kwa Clatous Chota Chama, kuna kitu kimepungua ukitazama wachezaji wenzako kambini kama captain, zungumza.
Au jinsi ilivyo siku zote unapokuwa unaonekana mtu kwa muda mrefu anapokuwa hayupo, of course kuna vitu lazima vitapungua. Kwa hiyo ni mtu ambaye kuna vitu vimepungua kwa sababu ni mtu ambaye tuliishi naye kwa muda mrefu, lakini so far so good, maisha yanaendelea.
Ni mchezaji gani ambaye unapenda sana anavyocheza lakini hayupo ndani ya klabu ya Simba?
Wachezaji wengi, napenda wachezaji wengi.
Taja hata mmoja.
Fiston Mayele.
Fiston Mayele. Sawa, mimi nikushukuru sana Captain.
Asante.
Lakini